Kada wa CCM ambaye mwaka 2015 alijitosa kuwania urais kupitia kura za maoni, Dr. Muzamil Kalokola ana mpango tena kuingia kwenye mbio za urais mwaka 2020 na hivyo kuwa mpinzani wa kwanza wa Rais John Magufuli. Dr. Kalokola ambaye ni mchumi anayeongoza asasi ya Mwalimu Nyerere Ideology Conservation Society amedai kuwa Rais John Magufuli amekiuka misingi ya CCM kwa kuwapa nafasi za uongozi wapinzani wa chama hicho wanaojiunga na chama hicho tawala. Katika mahojiano aliyofanya na gazeti la Mwananchi, Dr. Kalokola amenukuliwa akisema, CCM tulijiwekea utaratibu wa kumwachia rais kuwa mgombea pekee pale atamaliza miaka 5 ili akamilishe miaka 5 mingine ili kipindi chake cha miaka 10 kikamilike. Lakini Rais Magufuli amekiuka misingi hiyo, kwa hivyo hakuna sababu ya kumwachia. Kwa hivyo nitaomba ridhaa nipitishwe. Dr. Kalokola amedai kuwa Rais John Magufuli amekiuka misingi ya CCM kwa kuwapa nafasi za uongozi wapinzani wa chama hicho wanaojiunga na chama hicho tawala, kitendo ambacho kinawavunja nguvu wanachama waliopigania kuiweka CCM madarakani. Aliendelea kusema ndani ya CCM kuna hazina kubwa ya watu wenye uadilifu na uzalendo usiotiliwa shaka na ambao Rais Magufuli angeweza kuwatumia, wangeweza kumsaidia kuendesha nchi kutokana na uzoefu wao katika uongozi, lakini anawaacha na badala yake anawachukua wanaotoka upinzani. Na hapa ananukuliwa akisema, haiwezekani mtu ambaye wakati wa kampeni za kuwania urais mwaka 2015 alikuwa akimtukana na kutumia njia zote kuhakikisha kuwa Rais Magufuli anakosa urais, leo ametangaza kuingia CCM, kesho jina lake linapitishwa kugombea ubunge, kesho kutwa anakuwa waziri. Hata hivyo, alimsifu Rais Magufuli kwa utendaji wake wa kazi na kumshauri awe anawateua hata waliogombea urais mwaka 2015 kwa sababu kila mmoja ana uzoefu wake.